Ndenji, Apostle Ndenji, bwana, mbona ukiwa ukizungumzia kuhusiana na watumishi wa Mungu na makanisa, jinsi ambavyo wameligeuza kanisa ni kama vile sehemu ya kwenda kuhubiria watu kuhusiana na mali na utajiri na nini na nini, tofauti na ambavyo uliniambia kwamba kanisa halikuwa mpango wa Mungu. Nataka nifahamu zaidi kwamba mpango wa Mungu ulikuwa ni upi na kwa nini yakaja makanisa na kwa nini watu wengi wamekuwa wakifuata miujiza makanisani na sio kufuata lile neno la Mungu ambalo Mungu ametuagiza.
Mpango wa Mungu haukuwa makanisa kweli, umeelewa eh? Kwa sababu kwa Mungu kila mtu ni mwinjilisti, hata wewe hapo ulipo ni mhubiri, umeelewa? Yaani hayo makanisa yalikuja ni kwa sababu ya mawazo ya binadamu, umeona? Baada ya Yesu kuondoka, Mtume Paulo alienda Roma ni kueneza dini, umeona?
Okay.
Alipofika Roma kule kulikuwa kuna mfalme anaitwa Mfalme Konstantini, umeona?
Okay.
Mfalme Konstantini mama yake alikuwa anapenda sana wa Roma. Kwa mfalme Paulo nani, Nabii Paulo alipofika kule akawa anaeneza ile dini kule, anaeneza injili kule. Sasa yule mfalme Konstantini akaja akaoteshwa ndoto, umeona, ila akawa anapenda sana jinsi wanapofanya mambo yao wale, umeona, wanapoeneza wanapofanya injili yao ile ya Ukristo, wanapoeneza Ukristo, umeona, wanapohubiri Kikristo, umeona.
Okay. Ah. Ah.
Yule mama yake mfalme akawa anapenda sana Wakristo, akamwambia mimi mwanangu hawa mimi nawapenda kweli, ni wazuri. Sasa naye mfalme akaja akaoteshwa ndoto, ukachorwa msalaba, akaona ukutani umechorwa msalaba.
Ah. Ah. Ah.
Yeye akashtuka kuona ule msalaba, alafu yeye aliposhtuka akauongezea akachora na bendera ya taifa. Umeona? Sasa baada ya hapo wakawa wanashinda sana vita. Vita wanashinda, akasema kumbe hawa dini yao nzuri eh. Basi huu nanilia hii dini ya kina Paulo hii iwe dini ya taifa huko Roman. Sasa Roman ni sehemu
Okay. Mji.
sio jina la dini, ni mji huo.
Sawa sawa.
Akasema iwe dini ya taifa.
Ah.
Kwa hiyo ilivyosema vile ndio kawa taifa zima Roman, kila mtu anaabudu Roman kama dini moja.
Kwa hiko ndio iko chanzo cha kanisa la Roma.
Yaani baada ya kuipenda mfalme kupenda ile dini, kushinda vita, akasema bwana Mungu wao wa kweli.
Ah.
Kwa hiyo bora tuite Roman kupitia hao mimi.
Okay.
Umeona? Na najua umesahau kuniuliza, ungeniuliza swali,
Ah.
kwa nini mapadri hawaoi?
Kwa nini mapadri hawaoi na masista hawaolewi?
Sasa hapo ndo patamu sasa.
Ah.
Mapadri hawaoi kwa sababu walimwangalia Yesu.
Ah. Ah.
Yesu wanatumia akili zao pale. Mungu alikuwa ameficha unabii wake. Mungu alikuwa ilikuwa kipindi cha giza ambacho Mungu kakaa kimya. Unajua kuna kipindi ambacho kuna nyakati Mungu anakaa kimya, kwa nyakati za utimilifu, kama kipindi ambacho ambapo tupo sisi. Hiki ni kipindi cha utimilifu ambapo mambo mengi yatafichuka, watu wengi watakuwa na maarifa. Umeona? Watatokea watu wengi vijana. Mungu anasema nitamwaga roho kwa vijana. Unaona, mimi leo ni nabii. Umeona? Lakini ni Mungu hiyo alishaiandika nyakati za mwisho. Umeona? Kwa hiyo sasa wakasema kwa sababu Yesu hakuoa, ana mke, na sisi tuendeshe basi tumuenzi mapadri wasio na wanawake. Umeona? Ndio wakaanza
Yaani mapadri ambao wanaongoza hilo kanisa sasa.
wakaambiwa wasiwe na wanawake. Umeona? Kwa hiyo ikawa hivyo, ikaenda ikaenda ikaenda. Tokea Roman hapo hapo akatokea jamaa mmoja anaitwa Martin Luther.
Martin Luther.
Akasema mimi nisiwe na wanawake wakati mimi na mke. Umeona? Akasema bwana, Yeye ndo akafungua Lutheran. Ndio maana yule Martin Luther yule ni Lutheran.
Okay.
Akafungua Lutheran, na bwana, mimi katika dini yangu kunakuwa na mke mmoja. Unaelewa? Hapo baada ya miaka kupita wakaanza kutumia mawazo yao.
Ah. Ah.
Umeona? Akasema niwe kuwe kuna nanilia. Sisi kwa dini yetu sisi tunaruhusiwa kuoa, ndio hiyo Lutheran tunaruhusiwa kuoa, lakini mke huyu.
Moja.
Miaka ikaenda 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 ikaenda. Kila mtu anafungua dini kutokana na mawazo yake. Akatokea jamaa mmoja anaitwa Henry wa nane. Henry wa nane yeye akasema, sasa pale Lutheran anasema tu na mwanamke mmoja. Na mimi na mwanamke mmoja, lakini mwanamke wangu mimi ni mbaya. Umeona? Akasema mwanamke wangu mimi ni mbaya. Umeona? Kwa sasa inakuwaje kama mwanamke wako mbaya? Sasa hapa cha msingi na mimi nifungue dini yangu Anglikana. Umeona? Yule Henry wa nane ndo akafunguaga Anglikana. Alipofungua Anglikana ikaenda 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 Anglikana, akaja akasema bwana, mimi kwangu mimi ruksa kuoa mwanamke, kuoa na wanawake zaidi ya mmoja. Kwa sababu anajiona mimi kama ni mchungaji, afu sasa mimi nikiona mwanamke mmoja afu mke wangu mwenyewe mbaya, lazima mimi niongeze mwingine.
Tafuta mzuri sasa.
Ndio maana Waanglikana mpaka leo, yaani wao wanaoa wanawake mimi nilikuwa sijui. Baada ya kuingia darasani ndo nimejua vizuri sasa.
Ah.
Tena kwa maandiko kabisa ipo. Umeona? Kumbe yule alimwona mke wake mbaya akaamua kuongeza mke mwingine. Ndio maana Waanglikana wanaoa wanawake hata wawili, watatu. Nilikuwa sijui kama wanaoa hivyo. Ndio nimejua sasa. Kwa hiyo kufanya upelelezi kweli.
Kwa maana hiyo sasa ukiwa Mwanglikana,
Lakini kwa sababu baba yao alianzisha hiyo kanisa alikuwa na mke mbaya.
Aha.
Sasa haiwezekani mimi na mke mbaya nimetoka Luserani kule, Luserani tena mimi kule nataka mke mmoja, mimi bwana niongeza mke mwingine wa pili mzuri.
Kwa maana hiyo kwa wanaojua maandiko ambao ni Waanglikana, wakiona labda yeye ni mfano ni mwanamke ameolewa,
Wanaweza wasijue, sio kama Waroma.
kwa anayejua sasa maandiko, alafu yeye ni mwanamke akaona mume wake ameoa mke mwingine, kwa basi direct anajua mimi ni mbaya, mume wangu ametafuta mwanamke mwingine.
Sasa hiyo ilikuwa kwa yule pale ili atoe ruksa.
Aha.
Yaani kibali kimetoka, yani yule aliongea kwa kutokana kwa kujiangalia yeye.
Okay.
Umeona? Akuangalia watu wengine. Sasa si kiongozi, mimi si ndo baba. Mwanangu saa 2 nyumbani.
Okay.
Umeona? Mimi sina sababu zangu.
Ah.
Sasa hazikuhusu wewe. Wewe nifuata mimi baba yako, si tunakulisha. Ndio kama ilivyotokea kwa yule pale, hakumaanisha kwamba wale hao wengine kutokana na wabaya, yaani hata sheria kutokana na kujitetea yeye.
Okay.
Umeona? Miaka ikapita, miaka ikapita, akatoka jamaa mmoja hata Calvin. Hiyo ndo akaanza kuua makanisa mengi, akasema jamani, Mungu ni mmoja tu. Yaani kama wewe ni wa Mungu wa Mungu, wa shetani wa shetani tu. Hata ufanye vipi, wewe ishi tu kwa imani. Lakini usiniambie mimi eti ukiwa hivi kutenda matendo mema ndio wewe wa shetani wa Mungu, tena matendo mabaya wewe kama ni wa Mungu wa Mungu. Akaanza kumpinga, wewe haiwezekani. Na akatoa akasema mimi hapa ili usamehewe dhambi lazima utoe sadaka. Wakaanza kumpinga, haiwezekani, haiwezekani. Jamaa akaanza kuwaua yale madhehebu mengine, uua ndio pale akaanza kuvurugika sasa madhehebu, Anglikana wamekufa kufa, mara si huko wamekufa kufa, mara Lutheran wamekufa kufa. Ndio maana sasa katika stage za kila mtu sasa anajifungulia dini yake mpaka leo. Hata wewe ukiamua kufungua dini yako unafungua.
Mpaka leo na watu wanaamini.
Sio muona IPM.
Eh.
Yeye dini yake peke yake.
Sio ni msini nani yule mlokole,
Mlokole mchongo ule.
si ni Mkristo kabisa mlokole.
Yule Biblia amefundishwa na sio na wauni. Haijui Biblia, akafundishwa na wauni yule, kwa sababu anaongea tofauti.
Kwa anayoyaongea IPM hayapo kwenye Biblia.
Yule anaongea mambo ya Agano la Kale. Yaani anaishi maisha yale ya Yesu kabla ya kuja Yesu mara ya kwanza. Ndio anayoyaishi yule.
Okay.
Ndio tofauti yake iko hapo. Muona siri eh? Sasa mpaka kujua, mpaka sasa tunapata maarifa. Ukienda kufungua kwenye Mathayo 24. Umeona? 45. Mungu aliongelea pale atakuja kumfunua mtu. Akasema ni nani huyo ambaye ajitokeze awape watu wangu chakula nami nitamuinua. Umeona, nitamweka juu. Ndio maana saa hizi Bible watu wanasoma bure, lakini watu hawaelewi. Ni bure, lakini Mungu alimfunua mtu, utoe hata 100. Lakini bado wale ambao sio wateule wa Mungu bado wanaenda kwenye mabaibo yale yale ya kulipia yale ambayo yale yana udanganyifu mwingi sana. Umeona?
Okay.
Lakini Mungu watu wake utafika, tutaenda. Kama unampenda Mungu kwenda mbinguni, Mungu atakumalaika. Mungu akwambia kazi ya malaika ni kumuongoza mtu, kuongoza mteule katika sehemu yake. Umeelewa? Kwa hiyo kama una roho wa Mungu, umezaliwa na Mungu, utaongozwa tu, utafika tu, utamjua Mungu.
Okay.
Ukiona umepotea wewe haukuwa wa Mungu.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Kuna wakati ulikuwa unazungumzia kuhusiana na vile ambavyo umekuwa na hasira na watu ambao wamekuwa wakiangamia kwa kufata sehemu za makanisa ambayo kabisa unayaona wewe sio sahihi, na ukatoa mfano wa kuwa kwamba kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ama wachungaji ama manabii hawafanyi ile kazi ya Mungu kama ambavyo inatakiwa. Hili unaweza ukalizungumzia vipi kwa watu ambao wanaenda katika makanisa? Watayajua vipi makanisa haya ni ya kweli ama mtumishi huyu ni wa kweli au sio wa kweli?
Yaani kuyajua mimi mwenyewe siwezi kuwaelezea, sababu mimi binadamu. Huenda mimi nimeyatoa maneno nimekwambia nimetoka kwenye Biblia, lakini kumbe sio.
Yeah.
Lakini mtu yeyote wa Mungu huwezi kumpima huyu mchungaji wa uongo au wa ukweli bila kutumia Biblia.
Okay.
Kwa hiyo maana kitu kikubwa muhimu ni kusoma Biblia tu, na sio kusoma tu, uende chuo kabisa, chuo cha kweli. Sasa chuo cha kweli hicho inategemea na wewe roho wako wa Mungu au sio wa nani. Kama sio wa Mungu utaongozwa, utaenda utapotea tu. Umeona? Ndio maana kipindi cha hizi cha ufunuo kuna wale wachungaji wengine walikuwa wamepotea, walikuwa hawaelewi, sasa hizi wanaelewa, wanaenda tu chuo, tumesoma nao. Umeelewa? Wanaelewa kumbe ndio ukweli uko hivi. Lakini sio kwamba wana makosa, walikuwa gizani. Maana Mungu asema siku za mwisho watu wataona, sio kuona hivi, kujua neno la kweli. Ile miujiza ya Yesu yote ilikuwa ina maana ile, kumponya kipofu pale, umeona? Sio kwamba wewe utasema kumponya kipofu hivi aone, sio vile, yani kwa ina maana.
Okay.
Yani watu wasiojua neno la Mungu ndio wataona, ndio yani siku ndio wataona. Na anasema siku za mwisho viziwi watasikia. Kusikia kwenyewe ni kujua, kusikia neno la kweli na kujua ukweli. Lakini watumishi wa leo wanaamini kumtoa mtu mapepo, na shetani anawapa nguvu kweli, anamponya mtu na anaona, lakini sio vile alivyomaanisha Mungu.
Sio kwamba yule kipofu ni kipofu ambaye ni mlemavu wa macho, wala sio kiziwi ambaye ni mlemavu wa masikio.
Sio. Yaani sio hivyo. Yaani kila kitu Biblia imeweka kwa mifano. Sasa bila kusoma huwezi kujua.
Okay.
Kwa wale vilema, watu wenye magonjwa, watu wenye nini ambao wanaenda kanisani kuombewa, wale wanakosa kitu gani? Na wanawaombea nao wanakosa kitu.
Wale hawana kosa. Umeona? Ila wanakosa. Hawana kosa ila wanakosa. Wanakosa kwa sababu hawajasoma Bible. Umeelewa? Hawajui Bible. Kwa hiyo wanapotezwa kwa sababu hawajui Bible inasema nini. Ukijua tu neno la Mungu tayari ni dawa. Yaani ukishajua tu siri ya shetani, hata kama kuna ugonjwa hapo, kusema tu katika jina la Yesu toka. Kwa hiyo shetani anakujua ujanja wako, unanidhoofisha mwili wangu ili mimi nikusujudie, ili niseme Mungu wangu ameniacha, katika jina la Yesu toka.
Yeah.
Dakika sifuri. Simeshamshtukia. Umeona? Sasa wale wanakupofusha pia, wanakuzuga, wanakuponya, unaenda kuendelea maisha yako, wanakusahau. Yaani anachofanya shetani anakusahaulisha. Anawapa nguvu watu wake wakuponye, wakusahaulisha ukaendelea kuishi maisha yako mpaka siku ya kufa, usijue agano na Mungu. Kifa kwenye moto. Shetani ana nguvu ya kupa watu hela
Kwa kila mmoja ana uwezo wa kujiombea yeye mwenyewe na akapona matatizo yake.
vibaya mno. Kila mtu ana nguvu, sababu Yesu alisema mimi nawaacha na roho.
Sasa ataenda nani kanisani? Sasa kanisani ataenda nani?
Nishakwambia makanisa ni mpango wa watu. Kila mtu binadamu ni kanisa. Kila mtu wa Mungu ni kanisa. Yaani makanisa ni makosa. Umeelewa? Yaani ni makosa.
Maana kuna watu waambii kitu kuhusu kwenda kanisani, mwambie mpaka muone mchungaji fulani.
Sasa mimi hapa naomba nieleweke kitu kimoja.
Sijamaanisha tusiende makanisani.
Aha.
Umeona?
Ah.
Tunaenda makanisani kwa sababu ya kuwa na maarifa.
Okay.
Kwa kama unaenda makanisani kuwa na maarifa, wachungaji wetu ndio wanakosea.
Aha.
Kwa maana nikwambia kila mtu mchungaji.
Sawa.
Hata mimi leo nikaanzisha kanisa langu, si ndio? Lakini mimi nikaa na kibali kwa Mungu kwa sababu na neno la kweli. Si umenielewa? Umeona? Leo mimi nikifungua hata kanisa hapa, hata kama nitakosa sadaka hata 100, siwezi kumlaumu mtu. Unaelewa? Siwezi kumlaumu mtu kwa sababu Mungu mwenyewe ashasema kwa ile Mathayo 24:45, yuko wapi mtu wangu mwaminifu awape watu wangu chakula, nami nitamuinua, nitamweka juu ya mataifa. Sasa wachungaji siku hizi anataka muombee mtu sadaka, muombee mtu sadaka, muombee mtu sadaka. Mungu anachukizwa. Umejipeleka kwa sababu ya tamaa zako. Ukifanya kazi ya Mungu, mshahara anakupa Mungu. Sio unataka umpe binadamu, usipotoa sadaka unanuna. Kazi ya Mungu ni kufanya bure. Nimewapa bure, toeni bure. Sasa hiyo bure shetani ndio watumishi wa Mungu wanabanwa hapo, wanapigiwa hapo.
Okay.
Mbona akifungwa kanisa, yeye anaamini atapata hela, anakuja anabanwa. Yaani uchumi unabana, watoto sio la kula hakuna. Kumbe pale Mungu anakuwa anamchora, shetani anamchora, huyu atafanya maamuzi gani? Ndio maana Mungu asema nimewacha mjaribiwe, muwe tayari hata kufa. Lakini mlango utakuwepo tu wa kutokea.
Sawa sawa.
Umeelewa? Sasa wachungaji wengi wanaenda kwa sababu ya matumbo yao. Amtafuta Mungu kwa sababu ya njaa. Nikiwa na waumini wengi mimi na gari, nitanunua gari kubwa, fanya nini? Ndio hicho wanakosea, wanawapoteza na wale watu. Na wale watu kwa sababu hawana ile imani ya kwenda mbinguni. Ndio maana nao wanazidi kupotea. Angekuwa na imani ya kwenda mbinguni, Mungu angetuma malaika yake angemtoa pale. Angejua kabisa hapa mbona akili yangu hapa sipo. Nitakwenda mbinguni. Sasa na watu wenyewe wanataka kuishi tu vizuri, kula bata. Ndio wanazidi kupotea. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Sawa sawa.
Na bwana mchungaji, kwa Mungu ni simple sana. Yaani Mungu kwanza huwezi kumpata Mungu bila kujaribiwa. Utapitishwa sehemu ngumu sana. Sasa wengi wakijaribiwa tu kidogo, akija ibilisi akimwambia nitakupa utajiri, nitakupa mali. Wachungaji wengi mimi naona wamejaza. Hawana neno la Mungu. Wanatumia akili zao. Kuna binti mmoja alikuwa anaongea naye. Anasema huko kanisani kwetu kuna vibe bwana. Twende chuo. Sio kuna vibe. Nimepewa kuimba, nimemuonea huruma sana.
Kanisani kwako kuna vibe.
Yaani baada ya yeye ajue Bible, hiyo ndio Mungu mwenyewe. Ndio maneno mwenyewe ajue Bible. Ili yeye wale watu wale ambao anacheza nao Bible awaongoze na yeye awavune naye watu kama Mungu alivyoagiza. Usipovuna watu, usipowafundisha watu wakajua neno la Mungu la kweli, wanabidi wawe 160, imeandikwa kabisa in Bible. 160 hadi 30. Usipowavua wewe mbinguni wewe uendi. Sasa ina maana lazima utajua kila mtu lazima ni mchungaji, kila mtu kwa namna yake. Ndio bwana mwandishi
Yeah, sawa sawa.
Kwa vitu ni simple. Mimi majibu niliyopitia mwanangu, mimi nilikuwa nakiona mwaka mzima, mimi naona kifo kila siku, naona kifo. Kwa Mungu hata itokee nini, sikuachi. Ninalia, nateseka na njaa, watoto wangu wananisumbua, sina, lakini Mungu sikuachi. Ndio maana shetani hapa kaonga mwamba, hawezi kunipata mimi. Mimi kufa siogopi. Kufa yani mwambie Mungu, ukiruhusu ni uwe wachawi, hata pepo yako tena haina maana tena, utakuwa hauna nguvu.
Ah.
Nilishamwambia nikaapa, nikapiga goti nikalia sana. Mimi siogopi kufa mwanangu. Mimi hata unibane vipi, tapambana tu, tatoboa tu. Tatoboa tu. Sababu najua Mungu hawezi kuniacha. Mungu agano lake. Nani Isaya akasema tangu kijana mpaka sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Sijui ni Isaya, sijui ni Daudi yule. Ona? Kwa hiyo wengi ndio wanashindwa hapo. Ukiangalia dunia tu, wewe kwa askari wa tajiri unabebaje pikipiki wewe?
Ukiangalia dunia tu hapo, shetani anakuja hapo, wewe twende huku kuna mganga mzuri huku. Acha usikucheke hao.
Twende huku.
Unapotea.
Twende ukachanje huku.
Sasa hivi mimi namjua Mungu, hata nikipata 2000 na furahi. Alafu sasa Mungu alivyo sasa, ukishajua siri ya ufalme wake ndio anafungua baraka zake na yeye. Hey, Mungu unapataje hii hela? Hey! Lakini baada niishi kwa sababu baada ya kupitia mapito magumu hadi kufa, mimi Mungu niko tayari hata kufa. Ndio Mungu ya kufungua. Anamwambia shetani tulia, umemjaribu umefika mwisho sasa. Sasa hizi muache.
Okay.
Sasa hiyo siri watu wengi hawajui. Mimi naenda chuo chenye chuo, vikwazo ni vingi, shida nyingi, madeni, sijui nini, yani nachanganyikiwa, lakini nawaza, Mungu nipe nguvu nishinde hili. Inaisha. Kama nakuja neno la Mungu, ufalme wa mbinguni kwanza. Umeona? Oh, tumuombe Mungu jamani. Siku za mwisho hizi.
Sawa.
Jesus is coming. Wewe Yesu, hata wewe nakwambia ukija Yesu leo umjui wewe. Kwa sababu hujasoma kitabu cha Ufunuo, na Ufunuo imeandikwa kwa mafumbo. Utakuwa kama Wayahudi waliomuua. Masihi gani mbaya wewe? Masihi gani mfupi wewe? Umeona jamani, mimi ndiye Masihi. Haiwezekani. Wanamuita kumuua kila siku ya Mungu. Lakini sio kama anashinda kuwapiga, lakini kwa sababu walikuwa wasomi maandiko, Mafarisayo na Masadukayo wameandikwa sana. Walimuua Yesu, lakini ndio walikuwa ndio wateule. Kisa wao wana makanisa miaka mingi. Umeona? Wana waumini wengi, wamepoteza hadi wale waumini. Umeona? Kwa tumuombe Mungu jamani.
Sawa sawa.